Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, unafahamu kwamba kwa siku ya juzi iliweza kurejea, ukiweza kushuhudia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakiweza kuingia uwanjani kuweza kutafuta alama tatu mbele ya nazungumzia Ruvu Shooting na kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 na kuweza kuondoka na alama tatu. Sasa leo hii klabu ya Young African, hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria Return of Champion, unafahamu ubora wao, wamekuwa vizuri kabisa kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiweza kushuhudia kwenye raundi 5 mfululizo akiweza kuibuka na ushindi kwa kila mchezo na kuweza kusimama kwenye nafasi ya kwanza wakiwa na alama 15 kabla ya mchezo huu. Sasa mchezo huu ambao umekutanisha dhidi ya Namungo pale mkoani Lindi, mchezo umeweza kumalizika kwa dakika 90, ukiweza kushuhudia mtu kala red card pamoja na penalti ikiweza kutoka na klabu ya Young African kuweza kuondoka na alama moja baada ya kuweza kupata sare ya bao 1-1. Bao pekee la Yanga limeweza kufungwa na Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penalti. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia nafasi ya mtu wa mwisho mpaka nafasi ya kwanza sasa hivi inasomeka vipi baada ya michezo hii ya weekend hii ambayo imeweza kutamatika. Sasa nafasi ya 16 inashikwa na KMC akiwa na alama 2. Nafasi ya 15 inashikwa na Mtibwa Sugar akiwa na alama 2, na nafasi ya 14 inashikwa na Tanzania Prison akiwa na alama 5, na nafasi ya 13 inashikwa na Geita Gold akiwa na alama 5. Sasa nafasi ya 4 mpaka ya kwanza, hapa nazungumzia zile top 4 za juu kabisa. Nafasi ya 4 inashikwa na Polisi Tanzania akiwa na alama 10. Nafasi ya tatu inashikwa na Mbeya City akiwa na alama 10 pia, na nafasi ya pili inashikwa na Mnyama Simba Sport Club akiwa na alama 14 akiwa amecheza michezo 6, akiwa ameweza kuruhusu kupata draw 2, akiwa ameweza kushinda michezo 4, hajapoteza mchezo hata mmoja, huku Young African ambaye iko kileleni kwa michezo 6 tayari akiwa ameweza kushinda michezo 5 akiwa na draw moja ambayo amepata leo hii, na pia hajapoteza mchezo hata mmoja, akiwa ameweza kufunga magoli 10, akiwa amefungwa magoli 2, akiwa na alama zake 16. Kwa hiyo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unasomeka hivyo sasa hivi kwenye ile nafasi za juu kabisa, ukiweza kushuhudia nini ambacho kinaendelea kutokea kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unampa nafasi nani ya kuweza kumaliza katika raundi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye nafasi ya juu? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.